Pengine labda unakula kwa kusinzia sinzia, unasinzia unasinzia, kwa unakuwa haujapokea maarifa vizuri, roho haijakomaa vizuri. Kwa hiyo tukisema tuanze kunyofoa roho za watu ndani ya majumba ambayo ni miili, tunanyofoa, tunaweka pale, utashangaa kuna roho zingine yani ukiziweka pale zitembee pamoja, unashangaa zinaanza kuulizana, vipi hauna msosi huko? Sina msosi ndugu yangu. Hizo ni roho hizo zimekonda, yani zinajiuliza ni kuue ni kuache. Ni roho ambazo zimekonda kweli kweli kwa sababu ya chakula. Sasa unatakiwa uinvest katika kutafuta maarifa. Hata pia ukiligundua kusudi au umekwisha kuligundua tayari kusudi ambalo limekufanya uwepo hapa duniani, invest katika kuwekeza maarifa ambayo yanahusiana na kusudi ulilolibeba hapa duniani, ili uweze kufikia kule unakotakiwa kuwa. Wewe si wa kawaida, wewe ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu huu. Sasa hebu tuangalie sasa kusudi ambalo umelibeba hapa duniani. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Kila mtu aliyekuja au aliyezaliwa na kuja hapa duniani ana kusudi au wito ambao MUNGU amemwitia kuufanya katika maisha yake. Bahati mbaya sana watu wengi tunaishi maisha yetu yote duniani bila kujua tumekuja duniani kufanya nini. Kama wewe ni mwanadamu umezaliwa na unaishi hadi sasa bila kujali umri wako, unajua au haujui, kitu cha muhimu cha kufahamu ni kuwa unao wito au kusudi ambalo MUNGU kakuitia. Una kusudi la MUNGU ambalo kaliweka ndani yako ili uliishi na litumike kwa ajili ya watu wengine. Wito sio kufanya jambo tu ambalo linahusiana na dini. Wito ni kufanya jambo ambalo MUNGU lilimsababisha akuumbe, ambalo ukilifanya linatatua matatizo ya watu au kuleta mabadiliko kwa watu, lakini pia linamfurahisha MUNGU, linamfurahisha kabisa MUNGU na kumfanya ajisikie kwamba amefanikisha kile ambacho alikikusudia, ndipo sasa akakuumba wewe akakuleta duniani. Kila mtu unayemwona hapa duniani, hata kama unamwona haeleweki, anapitia changamoto ngumu, usimdharau. Pengine ni wakati wake sasa wa kufika hatua za juu zaidi. Mheshimu, ni jitu kutoka mbinguni yule. Unaweza ukamuona ametulia tulia tu kama vile haelewi kinachoendelea duniani, kumbe anapanchi makombola kutoka kuzimu, kumbe anapambana. Yani hata akiwa kwenye basi unashangaa basi linapata ajali, kila mtu anabaki salama mle ndani. Kumbe ile ajali, yeye uwepo wake ndio uliofanya basi zima watu wote waliokuwa mle wakapona. Sasa usimdharau mtu, mheshimu kila mtu. Zifuatazo ni dalili au njia unazoweza kuzitumia kujua wito au kusudi la maisha yako. Sasa sikiliza kwa makini. Hizi ni njia ambazo tunaweza tukazitumia ili ujue wito wako. Zipo njia nyingi sana, lakini nakupa njia nne za kisaikolojia. Cha kwanza, kitu gani kinakukosesha utulivu au kinakupa usumbufu? Kitu gani? Pengine unaweza ukafanya kujievaluate kwa utulivu kabisa. Pata utulivu, pumzika, lala, fanya kumeditate. Tulia kabisa. Jiulize, hivi ni kitu gani? Tulia kwa muda, ukiidentify, ujiangalie ndani. Ni kitu gani ambacho kinakusumbua na kinakuondolea utulivu? Ni kitu gani ndani yako au ndani ya moyo wako kila wakati kinachochukua muda, kinakuchukulia muda wako sana, kila wakati kukitafakari hicho kitu. Ni kitu ambacho hata ukitaka kukipuuzia unashindwa. Kinakereketa ndani ya moyo wako. Inawezekana ukawa umesoma sana au una kazi unafanya ndio, lakini kuna wakati unakosa raha na kuona sio sehemu sahihi unayopaswa wewe kuwepo, au sio kazi sahihi ambayo wewe unapaswa kuifanya. Yawezekana ukawa unafanya kazi kwa ubora Na watu wanakusifia sana kwa utendaji wako mzuri wa kazi, lakini wewe kuna fikra zinazokujia, yani zinakunyima raha, zinakuona wewe unajiona kabisa, mbona mimi sio wa hapa, kuna sehemu, kuna kitu unatakiwa kukifanya, unaona kabisa ndani yako kinakusumbua. Ikiwa hali hii inakutokea, usipuuzie, usipuuzie. Ni ishara tosha ambayo MUNGU anakukumbusha kwamba nilikuwekea hili kusudi, mbona unachelewesha, muda unaenda, kwa nini haulitimizi? Muda unaenda, anakupa alert, unatakiwa utambue. Sasa usipuuzie, ni ishara inayotoka kwa MUNGU mwenyewe inayokuonyesha wito sahihi wa maisha yako hapa duniani. Lakini pia njia ya pili sasa na yenyewe ya kisaikolojia, isikilize sauti yako ya ndani. Sikiliza sauti yako ya ndani. Inawezekana wapo watu wengi sana ambao wanakusifia kwa shughuli mbalimbali ambazo unazifanya kwa weledi. Nichukulie mfano dhahiri ni mimi. Mimi niliwahi kufanya shughuli nyingi nyingi sana, alafu kila kazi ninayoifanya naifanya kwa weledi. Nilikuwa multipurpose mpaka watu wakawa wananiita kwa jina la mziba mapengo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naziba kila pengo. Hapa kukiwa na pengo, mimi nikikaa nikafanya hicho kitu ambacho amekosekana wa kukiziba, ninakifanya kwa weledi. Kwa hiyo nilikuwa multipurpose mpaka watu wanakuwa wananiuliza, sasa wewe unafiti wapi? Hata mimi ilinisumbua kuja kujigundua, lakini kwa baadaye nilipojigundua nikaona aha, kumbe kuna vitu vingine sio vya kuvifanya. Ndio ninavifanya kwa weledi, lakini ninatakiwa nisikilize sauti yangu ya ndani. Wapi ninatakiwa nifiti? Ni kitu gani ambacho nitakifanya kwa utulivu kikanifikisha mbali, nikakifanya kwa weledi zaidi. Ndio kinaweza kisiwe ni kimoja, vikawa ni viwili au vitatu, tunaita kama talanta, aidha talanta 1, 2, 3, 5 na kadhalika. Mfano dhahiri pia mimi kama mwandishi wa vitabu, mimi kama mwimbaji, lakini mimi kama mwalimu, vyote hivi ni vitu ambavyo MUNGU aliviweka ndani yangu na ninaviishi. Kwa hiyo na wewe sasa gundua au jitafakari, sikiliza sauti yako ya ndani, unaambiwa nini? Ni kitu gani kinakuwa kinakusumbua? Ukiwa umetulia, inaweza ikawa ni kwa njia ya ndoto, inaweza ikawa ni njia ukiwa umetulia umelala, au unapiga stori na watu, au unazunguka sehemu, kinakuja kama alert, kinakushtua, unajihisi mtu mwenye furaha sana. Hiyo ni sauti yako ya ndani inazungumza. Unajihisi mtu mwenye furaha sana wakati huo, lakini baada ya siku kwenda, kwa sababu hayapo maarifa, haujainvest kwenye maarifa ya kukikomaza kile kitu, kinakuwa kinapotea. Unajihisi kama vile unarudi ule upweke wako wa kwanza, lakini wakati unapokuwa sehemu sahihi kinaibuka, unakuwa mwenye furaha ghafla. Hiyo ni sauti yako ya ndani, isikilize. Ni MUNGU anakuinform, anakujulisha kuna kitu umekibeba, unatakiwa ukitimize, usipuuze. Kuna somo nimelifundisha, liangalie. Linasema kwamba fanya mambo haya ili usife na kusudi ambalo MUNGU aliliweka ndani yako. Tafuta hilo somo, litakusaidia. Lakini pia sauti yako ya ndani inakwambia wewe unataka kufanya nini katika maisha yako. Sauti yako ya ndani inakwambia wewe unataka kuwa nani katika maisha yako. Sauti yako ya ndani inataka utumie muda huo ambao uko nao sasa hivi, au unaoupata na ulioubakiza katika maisha yako. Tafadhali zingatia sauti yako ya ndani inayokusemesha, usipuuze. Ni sauti inayotoka kwa MUNGU inayokuambia wito wa maisha yako hapa duniani. Lakini pia njia ya tatu, angalia vitu ambavyo au mambo ambayo yanakupa maumivu. Kuna vitu vinakupa maumivu. Pengine inaweza ikawa ni sababu tu ya uchumi, hauwezi kuendeleza hicho kitu umeshakigundua. Sasa unakuwa unapata maumivu mpaka unajikuta unaenda kutoa machozi. Sasa hiyo ni sauti ya MUNGU pia, unapewa alert, anakuinform kuna kitu ambacho umekibeba unatakiwa kukiishi. Kuna mambo yanakupa maumivu kabisa usipoyatimiza. Kuna jambo yani ukishindwa kulitimiza unaumia sana, unatamani ningekuwa nimetimiza ingekuwa ni safi. Sasa anza kutafakari, Ni njia itakayokusaidia kujua umepewa wito gani na Mungu ndani yako. Unajua kuna mambo mengi yanayotokea katika maisha yako ya kila siku. Mfano, kuna mtu anaweza kuwaona mayatima au walemavu wamechoka na wanaomba msaada njiani, lakini anawapita tu kama kawaida, anachukulia simple. Lakini sasa wewe ukiona hali hii au unapowaona hawa watu, unasikia maumivu na uchungu wa ndani, unabaki unasema, ningekuwa na pesa, au siku nitakapokuwa na pesa nitakuwa nasaidia sana watu, basi tu kwa kuwa sina pesa. Unaumia. Yani mambo yanayokupa maumivu ni alert tosha ambayo Mungu anakuinform kwamba kuna kitu nimekupa, kakitimize. Inaweza ikawa ni unatamani kuwa daktari utibu watu, yani unatamani ukiona kabisa mgonjwa unasema ningekuwa daktari. Sasa ni wito wako. Au unatamani kabisa kwamba natamani kuwafundisha watu wa rika hili, wanapotea sana, wanaumia sana, natamani kuwafundisha. Huo ni wito wako. Unatakiwa utambue aina hii ya maumivu sio yale ya kujijutia, ni maumivu ya kujisemea, natamani ningekuwa na uwezo wa kufanya jambo fulani. Inawezekana yanaweza akawa ni maumivu yanayotokana na siasa au teknolojia au uchumi au vitu vingine chochote kile. Ikiwa unapata aina hii ya maumivu, ni ishara ambayo Mungu kakupatia na kakuwekea kitu ndani, anakuonyesha kuwa amekuitia kwa ajili ya jambo fulani. Na njia ya mwisho sasa, tafadhali usipuuze maumivu ya namna hii. Njia ya nne na ya mwisho katika semina yetu ambayo umekuwa ukifuatilia tangu mwanzo mpaka sasa hivi, angalia jambo unalolipenda sana. Kuna mambo mengi unayapenda, ndivyo ilivyo. Kuna mambo mengi ya kufanya duniani, lakini muda ni mchache. Lakini lipo jambo moja ambalo unalipenda, unatamani kulifikia sehemu fulani, sio moja tu, aidha mawili au matatu, au ni moja lakini limeconnect mambo mengine. Unatamani kufika sehemu, ila kwa sababu kuna eneo upo, unakuwa unabaki tu kujisemea, ningekuwa eneo fulani ningeweza kutimiza hiki. Sasa unapojigundua ndani umekibeba kitu gani, maana yake utakuwa na maono, utakuwa na vision. Unapokuwa na maono, maana yake unakihusisha kile kitu chako cha ndani kwamba unakitimiza hapa duniani. Haijalishi umetoka sehemu gani, ulizaliwa wapi, au umetoka uko gani. Na maono yanakupa picha kwamba wewe ni nani leo, utakuwa nani kesho, utafanya vipi, kwa namna gani, kwa njia gani, eneo gani. Kwa hiyo kusudi ulilolibeba ndani yako linakupa pia na eneo ambalo utaenda kuishi. Kama ulishagundua kusudi lako, una maono, you have a vision, na upo sehemu ambayo sio sahihi, aidha ni eneo la kuishi au kwenye sehemu ya mahusiano, hata ndoa kabisa, au marafiki wanaokuzunguka, sio sehemu sahihi ya kusudi lako kuliishi, chukua hatua. Kama ni eneo la kuishi, hama kabisa, uende ambapo unatakiwa kuishi ili kusudi lile la Mungu lifanye kazi. Usipuuze. Hapa unaangalia jambo unalolipenda kulifanya katika maisha yako au jambo linalokupatia furaha. Watu wengi wamejikuta wakifanya kazi sio kwamba wanapenda, ila wanafanya kazi kwa sababu inawaingizia pesa. Matokeo wamekuwa sio wabunifu na hawaleti matokeo chanya katika jamii kwa sababu ya kuwa katika eneo ambalo sio wito wao au sio sehemu sahihi au sio wito wao wa kimungu. Ninachopenda sasa kukushauri ni kwamba katika maisha yako kitu unachopaswa kukigundua ni jambo gani au kitu gani Ambacho unakipenda umekibeba, ukigundue, uwe na uhakika kuwa kitu hicho ukikifanya kitakupa furaha. Ikiwa kuna jambo unalolifanya kwa kulifurahia na unalipenda bila kujali linakuingizia pesa au halikuingizii pesa, ni dalili tosha kabisa kwamba wewe umeshaligundua kusudi la Mungu na unaliishi. Kwa hiyo unatamani kuwa makini sana, unatakiwa kuwa makini sana, usipuuze kujifunza. Hili ndilo hitimisho la somo letu katika semina kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili na leo ni siku ya tatu. Hongera sana kwa kufuatilia somo hili na Mungu wa mbinguni akubariki.